Basi karibu rafiki yangu kwa Jehovah Elohim Channel. Hapa ndipo tunakutana na kushiriki mafundisho, neno la Mungu, kuhimizana, kutiana moyo, na tunakuwa tuna watu wa kubarikiwa. So ukiingia kwa hiyo channel ya Jehovah Elohim utatupata pale. Kuna wahubiri wengine wako pale, utawapata na tutaendelea pamoja. Karibu sana. Na tunasoma kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 12 mpaka 14. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo neno imetuambia kwamba kuna watu ambao Mungu aliwapatia uwezo, wale wote waliompokea ambaye ni Kristo Yesu. Maandiko inasema Mungu aliwapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uwezo ni kwamba ukishawezeshwa kufanya kitu, unafanya kile kitu pasina kung'ang'ana, pasina kusukumana. Na ndio Biblia inatuambia kwamba wote waliomwamini Kristo Yesu, huyo Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, wale waliompokea si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kumaanisha nini? Kumaanisha huwezi kujizaa wewe mwenyewe ukajiingiza katika ufalme wa mbinguni, lazima umpokee Yesu. Ukishampokea Yesu, sasa unapewa uwezo, na ule uwezo unakufanyisha sasa unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Unakuwa na haki kuwa mwana wa Mungu. Na ukisha kuwa mwana wa Mungu, sasa wewe unakuwa na ile nafasi ya kuexercise vitu vya mbinguni, una haki ya kumwomba Mungu, una haki ya kupokea vitu vya Mungu, kama vile tu mwanao uliyemzaa kwa mapenzi ya mwanadamu. Ule mwana ana uwezo, ana haki za kupata urithi wa baba yake, urithi wa mama yake. Kwa sababu gani? Amezaliwa na ule baba na ule mama. Kwa hivyo, kwa hicho kitendo cha kwamba umezaliwa na wale wa wazazi wawili, inakupatia haki ya kugawiwa mali ya wale wazazi wako. Hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa mbinguni, ili kwamba wewe upate haki ya kupata vitu vya Mungu, ili kwamba wewe upate haki ya kupokea ile kuwa na access kwenda kwa Mungu kama baba yako, twaambiwa lazima mpokee Yesu. Ukipokea Yesu anakupa uwezo, anakupa haki ya kufanyika mwana wa Mungu. Ukishafanyika mwana wa Mungu, ndio nikakwambia kwamba unapofanyika vile, zile haki za Mungu zote zinakuwa ni upande wa kwako. Je, unajua kwa sababu gani shetani ana haki na wewe? Kwa sababu bado wewe hujapeana maisha yako kwa Yesu, na Yesu akayachukua, Yesu akakupa haki, ukafanyika mwana wa Mungu. Hapo ndipo nafasi tofauti iko hapo. Hapo ndio shida iko, na ndio unakuta kwamba maisha yako ina matatizo mengi sana. Kuna vitu Mungu angetaka akufanyie, kuna miujiza nyingi Mungu angetaka akufanyie, kuna mponyaji Mungu angetaka akuponye, kuna baraka Mungu angetaka akupatie, lakini sharti, maana Mungu haendi kinyume na kanuni yake. Sharti ni nini? Sharti upokee Yesu ndio ufanyike mwana wa Mungu. Na mahala pengine Biblia inasema nini? Inasema kwamba wote waliozaliwa katika ufalme wa mbinguni, hao ndio wana haki ya kuaccess ule ufalme wa Mungu. Ukiaccess ufalme wa Mungu, you can download the things of God to your life. Ukisha download zile vitu in the spirit, ukizipokea kwako, then zina manifest physically. Sasa unaanza kufurahia uponyaji wa Yesu, unafurahia baraka za Mungu, unafurahia protection ya Mungu, unafurahia kule kutembea katika ile misingi ya Mungu. Na hutang'ang'ana tena, maana utakuwa umewezeshwa. Mchana wa leo nataka nikwambie, sipokee Yesu ndiye akupatie ule uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Simpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako.
Kuanzia pale uwe unaweza kuexercise haki za Mungu, uwe kwamba sasa hata unapomuomba Mungu kuwa ni baba yako, unaua hiyo nafasi ipo na roho yako inakuwa inawasiliana na Mungu, na ukimuomba Mungu itakuwa kuna urahisi, maana ni kwamba pale ile laini yako itakuwa imefunguliwa. Ni kama mtu aliye na laini ya Safaricom, kama hujalipia sasa ukajulikana kwamba wewe una laini gani, sasa hiyo hata ukapiga simu haiwezi ingia. Hivyo ndivyo ilivyo, kama hujapokea Yesu, kuna vitu utajaribu kufanya kwa kimbingu, lakini havitaenda kwa sababu mbingu haijakujua, hujatumia ile njia ambayo inahitajika ndio upokee vitu. Kwa nini wewe upokee vitu vya Mungu sasa? Wewe mwenyewe hujafanyika mtoto wa Mungu, kwa nini unataka upokee vitu vya Mungu? Mungu mnakutana wapi? Yesu ndiye njia, kweli, uzima. Hakuna aendaye kwa Baba asipopitia kwa nani? Kwa Yesu. Sasa unaona Yesu ndiyo channel ufike kwa Baba. Sasa unaona Yesu ndiyo njia, ndiyo sababu ya kwamba wewe upokee vitu vya mbinguni. Na ndio Yesu alikuja, maana tulikatanishwa Adam na Hawa alipofanya dhambi. Sasa pale kuliingia ukuta. Yesu naye akakuja abomoe ile ukuta ili urudi katika ile kusudi la Mungu, urudi tena upokee yale mambo Mungu ambayo amekusudia. My friend, si kazi ngumu, ni kuamini tu. Wote waliomwamini, wote waliompokea, si mmoja si wawili, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Je, unataka kufanyika mtoto wa Mungu ili upokee baraka zake Mungu, ili Mungu apendezwe na wewe, ili Mungu atembee na wewe? Basi njia ni moja, njia ni Yesu. Mpokee leo, akupatie uwezo na mamlaka. Huu uwezo ukishapata, mapepo, wachawi, waganga hawana uwezo juu yako. Ukishapokea Yesu, unakemea na zinaenda mapepo na majini. Kuna watu hawalali juu ya mapepo, majini, nini na nini, mapaka. Kwa sababu gani? Hujawezeshwa kuzikemea, na huwezi kemea hivi hivi, zitakupiga, zitapita na wewe. Kwanza pokea Yesu akupe uwezo na mamlaka, ufanyike mwana wa Mungu. Unapotafakari yale, Mungu atakubariki zaidi. Chukua hatua ya kupokea Yesu. Mungu awabariki sana. Tukutane tena hapa hapa Jehovah Elohim Channel. God bless.